Wapongeza kusema kweli viongozi wetu kwa kuwa na jicho la haraka. Kwa nini tumemchukua Pantev? Pantev mara baada ya kuondoka kwa mwalimu Fadlu Davids tukasema kuna nani moja anasemaga nadhani ni mwana FA uki sijui nini alafu tafuta mnyonge wako na wewe.
Ah.
Unajua hiyo shairi eh? Linasemaje?
Kwenye ule wimbo bado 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 nipo nipo.
Akikumegea tafuta mnyonge wako na wewe usifanye mambo. Huo ni wimbo. Kwa baada ya Fadlu kuondoka tukasema na sisi tunahitaji kocha ambaye yuko uwanjani hivi sasa, sio kocha ambaye yuko mtaani ama yuko nyumbani. Twende tukatafute kocha ambaye yuko field, yani damu yake tayari imeshaingia kwenye msimu wa mashindano. Tunakwenda wapi sasa? Baada ya kupekecha pekecha, jicho letu likatua kwa Pantev. Tukasema hawa wa Gaborone sisi hawa tunawamudu kabisa. Tukagonga hodi pale, tukawaambia bana, tupeni huyo kocha. Fidia, sijui pula shilingi ngapi? Wa, tukamchukua mwalimu. Kwa muda mfupi aliyofanya kazi Afrika inakuonesha yeye ni mwalimu wa namna gani. Amecheza ligi ya Cameroon, amechukua ubingwa 23-24, akaondoka akaenda Botswana 24-25, akachukua ubingwa tena. It's very rare kocha akachukua ubingwa back to back kwa nchi mbili tofauti. Ndugu zanguni, hili sio swala la kawaida hata kidogo. Huyu ni meneja wa viwango vya hali ya juu mno. Walimu wote akitoka nchi moja kwenda nchi nyingine, atakapofika lazima ana struggle kwanza, lakini huyu mwalimu ametoka Cameroon amekwenda Botswana, mwaka uliofuatia amechukua ubingwa. Tukasema huyu mwalimu ana kitu cha maana na ana kitu cha ziada kweli kweli, huyu atatufaa. Lakini tukaangalia namna ambavyo sisi tumecheza naye kwenye ligi ya mabingwa Afrika, namna ambavyo alitu outshine, namna ambavyo alituzidi, namna ambavyo alikuwa bora. Tukafanya assessment ya wachezaji aliokuwa nao, ni wachezaji wa daraja la kawaida mno, lakini ameweza kuwapa ujasiri, ameweza kuwapa ubora na kuweza kuwazidi maarifa wachezaji wakubwa wa Simba Sports. Tukasema hawa watoto wa Gaborone United, hiki sio kiwango chao cha kuzaliwa. Hawa watoto wamefundishwa. Nani yuko nyuma yao? Tukamkuta Dimitar Pantev. Tukasema huyu Pantev anatufaa pakubwa. Huyu tukienda kumpa wachezaji wakubwa wakina Shamo, tukaenda kumpa wakina Abraham Morris, tukamkabidhi wakina Jean Charles Ahoua na Mpanzu, timu yetu itakuwa tishio kweli kweli. Kwa hiyo tukagonga hodi tukamchukua. Kwa hiyo wasifu wake umetuvutia pakubwa kweli kweli, na mimi niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, tegemeeni Simba mpya mno kutoka hivi sasa.
Ahmed, Pira Biriani imerudi.
Ya pira biriani limerudi na tumelitafuta pira biriani kwa muda wa miaka mingi sana. Tumekuwa tukilisaka biriani letu kwa muda mrefu kweli kweli. Tumekwenda kulipata Bulgaria biriani. Yeah! Katikati hapo tulikuwa tunachanganya tu, leo unapata biriani, kesho kutwa unakula muhogo mkavu. Leo unapata sambusa kachori, kesho kutwa yake unakula mbaazi. Yaani ilikuwa mambo hayakai sawa sawa. Lakini sasa we are very confident kuwatangazia wanasimba kwamba biriani la mnyama limerudi. Uzuri wa huyu mwalimu, anacheza mpira wote, anacheza mpira wa kasi ambao ndio mpira asili wa Simba, anacheza mpira wa pasi nyingi ambao ndio Lunyas yenyewe hiyo ambayo iliasisiwa tangu zama za Sunderland. Anacheza mpira wa kushambulia na sisi ni watu wa magoli. Anacheza mpira wa kukaba, hiyo ndiyo kazi yetu ya msingi, na anacheza mpira wa kisasa. Mambo yakiwa magumu, ana switch, anapiga pasi ndefu zinahama, na sisi tunaye mtu kama huyo anaitwa Alassane Kante, Mr Transporter, anahamisha kutoka upande mwingine anakwenda upande mwingine wa kiwanja. Sasa Simba yetu is back.
Ahmed, wapo ambao wanasema kocha anapenda kula bata sana baada ya kumuona kwamba kocha anatajwa kujiunga na Simba, wengi akawa wanaweka hofu. Una kipi cha kuambia mashabiki wa Simba?
Kocha wetu sio mshamba mshamba, ni mjanja wa mjini. Kwa hiyo maisha anajua, raha anazijua, na akishamaliza kutimiza majukumu yake anakwenda kula bata. Kwa hiyo lisiwatishe hilo. Na amekuja Dar es Salaam kwenye mji wa maraha, ataenjoy vibaya mno.
Ahmed, swali la mwisho, kazi rasmi anaanza lini? Mara baada ya kuweza
Technically ameshaanza kazi. Yes. Mara baada ya kushuka hapa hii leo, moja kwa moja anaelekea Mbezi Beach kupata upepo wa bahari, atapumzika. Kesho anakutana na wachezaji, anazungumza na wachezaji, na baada ya hapo tunaelekea field kuanza utekelezaji wa majukumu. Ni kitendo bila kuchelewa.
Semaji, lipo jasusi ambalo limekuwa likivujisha taarifa zenu na kupeleka upande wa pili, na taarifa alizoitoa mara ya mwisho ni kwamba huko ndani moto unawaka, wapo viongozi wanaendelea kujiuzuru kutokana na kuja meneja Pantev.
Ahmed,
Wao walitaka kocha, lakini amekuja meneja. Bosi pia akakasirika. Nini ambacho kinaendelea?
Hiyo sasa michambo hiyo mimi siwezi kujibu michambo.
Na unaziona hizo.
Hiyo michambo ina watu wake wakina Dr. Kumbuka.
Lakini wanaoandika umewaona.
Ndio wanaweza wakajibu vitu kama hivyo. Mimi meneja bwana.
Simba mko safi.
Ahmed, na kutoa nje ya hili. Baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya City uliposti naye mmoja wapo kuhusiana na kile kitendo ambacho alikifanya Ibra Bacca, na hatimaye kamati ya masaa 72 imetoka na kutoa kile ambacho alistahili Ibra Bacca. Kwenye hili kwako unazungumziaje?
Mimi kwanza nimefurahi adhabu iliyotolewa na kilichonifurahisha bwana kocha nimemuona, lakini yule sawa.
Umemuona semaji? Sasa Ahmed, si hatujajua semaji la CAF. Yule ni meneja au ni kocha?
Ndani yake kuna kila kitu.
Kwa hiyo yeye pale CV zote zimeshuka pale.
Ewa.